Naam, unaifuatilia NY TV mtazamaji, na mimi ni Mercy Malio, niendelee kukushukuru sana wewe ambaye bado umeendelea kuwa mdau wetu. Asante kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kwa habari na matukio mbalimbali, lakini asante kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia pia kwa mikasa na simulizi mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuletea kupitia chaneli yetu. Lakini habari njema ni kwamba vipindi vyetu pamoja na mikasa mbalimbali tunaokuwa tukirusha kupitia chaneli yetu kuanzia wiki ijayo inaanza kupatikana kupitia chaneli ya Star TV katika ving'amuzi vyetu. Kwa hiyo wewe ambaye unatufuatilia kupitia chaneli yetu mtazamaji, pengine utatamani kuviona zaidi kwenye chaneli nyingine, chaneli ya Star TV, tutakutaarifu ni muda gani na siku gani ambavyo vipindi hivi unaweza kuwa unaanza kuvipata. Mtazamaji, endelea kuwa pamoja na sisi ili uendelee kuhabarika pamoja na sisi. Mtazamaji, hapa wakati huu na muda huu ninaripoti kutoka Mwanza tukikuletea taarifa au mkasa wa mtumishi wa Mungu ambaye wito wake ulitokana na kufutiwa kesi. Je, hii kesi ilikuwa ni kesi ya namna gani na ilikuwa kuwaje mpaka akafutiwa kesi? Kesi hii alifutiwa na Mungu, na kwa kutii lile agizo ambalo Mungu alimwambia afanye, alifutiwa kesi, na hapo ndipo safari yake ya utumishi ilipoanzia. Utayasikia mengi kupitia mtumishi wa Mungu huyu, Mchungaji Amiri wa kanisa la EAGT hapa Msumbiji mjini Mwanza. Mimi ni Mercy Malio mtazamaji, kukuhabarisha na kukuletea mkasa huu. Barikiwa sana na fuatana pamoja nami. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za huduma?
Tunamshukuru Mungu, Yesu ni Bwana. Amina.
Tunaomba tufahamu kidogo historia yako, tuambie ni mzaliwa wa wapi na tuambie kule Mungu alikokutoa kabla ya kumjua na baada ya kuja kuingia kwenye utumishi.
Amina. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Amiri G Mkweza au Gilbert Mkweza. Ninachunga kanisa la EAGT hapa Nyasaka, Msumbiji. Ni mtu wa Kigoma, kabila yangu mimi ni Muha. Kwa namshukuru Mungu amenipa nafasi ya kumtumikia katika maeneo haya ya Nyasaka, Msumbiji. Amina, amina.
Kuna mtu ambaye akisikia Nyasaka Msumbiji haijui Msumbiji, anafikiri ni Msumbiji ya kule. Mwambie Msumbiji iko mkoa gani?
Amina, amina. Ni Msumbiji ni kitongoji kinachopatikana ndani ya jiji la Mwanza. Kwa hiyo niko katika mkoa wa Mwanza. Eneo linaloitwa Nyasaka ya Msumbiji. Ndiko Mungu ameniweka sasa namtumikia hapo.
Okay.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Tumfahamu Mchungaji Amiri kule alikotoka kabla ya kumjua Yesu.
Amina. Namshukuru Mungu. Niombe kwanza. Baba yetu uliye mbinguni, tunasema asante kwa kipindi hiki. Umesema tunamshinda shetani kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwanakondoo. Na maandiko yanasema hatutakufa bali tutaishi na tutasimulia matendo yako makuu ya ajabu. Nikushukuru Mtakatifu Mungu wa Israeli. Tunapoenda kusema kile ambacho Bwana umeweza kutufanyia, kule ambako umeweza kututoa ya Bwana, na wengine walioshikwa katika maeneo hayo, Baba yangu kaweze kuwatoa kama ulivyonitoa na mimi pia. Ninakushukuru kwa yote, ni katika jina la Yesu, amen. Mimi naitwa Amiri. Kiangalia jina Amiri ni jina la Kiislamu. Nilizaliwa kwenye familia ya watoto wengi, lakini sikuweza kulelewa kwenye familia hiyo. Kulikuwa na mama mkubwa ambaye ni ndugu yake na mama yangu. Yeye alikuwa anaishi Tabora. Sasa yeye alikuwa ameolewa na Muislamu. Kwa hiyo alikuja kwenye familia ya wazazi wangu kuomba mtoto wa kuishi naye. Kwa familia yangu ikapendekeza mimi ndio niende nikaishi pale. Kwa hiyo nikachaguliwa kwenda kuishi kwa mama yangu mkubwa. Sasa yeye alikuwa sasa alishakuwa Muislamu. Kwa baada ya kuolewa na yule baba wa Kiislamu alisilimishwa, lakini hakuwa amewajulisha ndugu zake. Kwa hiyo nilijikuta sasa nami nimeenda kuishi pale. Kwa hiyo kule nilikokuwa nimetoka nyumbani walikuwa ni Wakristo wazuri, wacha Mungu, watumishi. Lakini nikajikuta naenda kulelewa eneo ambalo sasa sio Wakristo.
Na kipindi hicho pengine una miaka mingapi?
Nilikuwa mdogo sana. Nilikuwa mdogo kwenye 84 hivi. 84. Hesabu umri wangu ni mwaka 70 na kitu huko mwishoni.
Okay.
Kwa hiyo nilienda nikiwa ni mdogo, na lengo la mamangu mkubwa pia ilikuwa ni kutaka kunisomesha. Kunisomesha. Kwa hiyo nilijikuta nimefika pale, nikaishi pale. Kwa lugha nyingine nilikulia pale mpaka kuanza maisha. Lakini wale sasa hawakuwa Wakristo, walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo sikuweza tena kwenda kanisani. Zile ibada za Sunday za watoto sikuweza kupelekwa. Kwa hiyo nilijikuta sasa naanza kufundishwa mambo ya ibada za Kiislamu. Kwa hapo ndipo taratibu nilipopata hili jina la Amiri.
Okay, wakakusilimisha sasa.
Sikuwa naitwa Amiri, nilikuwa naitwa Emiri.
Okay.
Kwa hiyo nilipofika ni familia ya mama yangu mkubwa, basi wakaniambia usiitwe tu Emiri, itwa Amiri.
Aha.
Na kwa kuwa nilikuwa mdogo sikujali wala sikujua. Na hata wazazi wangu walipoambiwa hilo jina hawakushituka.
Kwa sababu linafanania.
Linafanana. Lakini kumbe lengo lao walikuwa wanasema Amiri yuko Amiri alikuwa swaiba wake na Mtume Muhammad. Kwa hiyo niliitwa jina ambalo anaitwa ilikuwa ni jina la swaiba wa Muhammad. Kwa hiyo wazazi hawakushituka, walijua kwamba ni Ukristo unaendelea. Kwa hiyo nikaendelea kukua sasa katika hali hiyo nikifanya ibada za Kiislamu. Tayari habari za Kikristo sikuwa nazo sababu sikukuwa nazo tayari. Kwa hiyo tumeendelea, tumeishi. Ikafika kipindi mzazi wangu wa kiume akafariki.
Baba.
Baba yangu mzazi. Baada ya kufariki ilibidi nitoke sasa Tabora nirudi tena Kigoma. Nilipofika pale Kigoma tulifanya matanga na maziko yote. Nilipofika nikarudi sasa Tabora ili niendelee na masomo. Lakini kitu cha ajabu, baada ya mzazi wangu kufariki hawakuwa tayari wale kunisomesha tena, na kipindi hicho elimu haikuwa ya bure kama ilivyo sasa.
Tena.
Kwa hiyo
Mama alikuwepo lakini.
mama alikuwepo, lakini baada ya kufa mzee kifamilia kule kuna vitu viliumba. Mama ameachwa, afu baada aliachwa na watoto wengi, na yule alikuwa amenichukua anisomeshe. Kumbe alikuwa akinisomesha kwa sababu ya mzee, kwa heshima ya mzee wangu. Lakini baada ya mzee kufariki, ile familia si walaumu, lakini ndio uhalisia, hawakuwa tayari kunisomesha. Sasa ilileta shida kwenye familia yangu mimi na ile familia ya mama mkubwa. Kwa mama yangu alikasirika, asema mlisema mtamsomesha, imekuwaje baba yake amefariki mmeacha kumsomesha na ni mtu amefaulu?
Ulifaulu darasa la 7.
Kipindi hicho maana nafikiri nilihitimu hiyo shule ya msingi ilikuwa ni 97. Kwa hiyo kulitokea shida ya kifamilia kati ya familia yangu na familia ya mama mkubwa. Huku wazazi wangu na ndugu zangu wakasema haiwezekani mtoto msema mtamsomesha mmeacha. Na huyo akaniambia hatuwezi kusomesha, kinachotakiwa nitakujifunze mambo ya uhadhiri, angalau uwe shehe au uwe imamu. Kwa hiyo wao walitaka nijiinvest sana kwenye mambo ya dini ya Kiislamu. Lakini nami nilikuwa na maono, nilikuwa napenda katika elimu, nilikuwa naamini katika elimu. Kwa hiyo nami nijikuta naanza kukataa yale mawazo yao. Hicho ndio kilikuwa chanzo na mimi pia kuwa sasa naanza kutofautiana nao. Kwa hiyo tukaishi hivyo kwa muda. Ilipofika mwaka 98, uhasama sasa ukawa mkubwa, mama yangu akawezi kuelewana sasa na dada yake. Tayari hawezi kusaidiana kama ndugu. Na mimi sasa nishamaliza shule, ni kijana sasa. Sasa nikaona kwa hali na chuki ambayo imejengwa, nikasema bora nitoke nianze kujitegemea. Kwa hiyo nilianza kujitegemea bado kijana mdogo sana. Bado kijana mdogo, lakini sikuacha kuwa Muislamu.
Kaendelea na
Niliendelea kuwa Muislamu. Nilikuwa najua Uislamu ndio njia yenyewe, kama alivyosema Uislamu ni njia ya haki, kwamba ni dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa katika ufahamu wangu nilikuwa najua hivyo. Nilikuwa najua hivyo. Nilipoanza kujitegemea ikanibidi nije Mwanza sasa kuanza maisha. Sasa nilipokuja Mwanza niliendelea kusali katika msikiti hiyo, nafanya ibada zote. Mfano kama nilikokuja kumpata mama mchungaji, tumefanya sherehe zetu msikiti wa Makongoro hapo, kwa wenyeji wa Mwanza wanajua. Kuna msikiti hapo ni maarufu sana. Kwa hiyo nilikuwa muumini wa pale.
Okay.
Na sikuwa na interest zozote katika habari za Yesu huyo. Ijapo wa kwetu kule wanasema habari za Yesu walishajua sasa kuwa Muislamu, walikuwa hawezi tena kunibadilisha. Na nilikuwa siwezi tena kuwasikiliza. Kwanza wengine wamewacha kule Kigoma, mimi sasa niko Mwanza. Kwa hiyo nilipita katika nyanja hiyo. Nilipita katika nyanja hiyo.
Amina.
Na then sasa baada ya hapo maisha yakaweje baada ya kuja Mwanza?
Sasa baada ya kufika Mwanza, kwa sababu ya familia yangu maisha kuyumba baada ya kufa mzazi wangu, nilijikuta nimewekeza moyo wangu kwenye habari ya utafutaji. Kwa hiyo niliazimia moyoni mwangu inabidi nifanye kitu chochote nipate fedha, nirudishe heshima ya familia yangu, na angalau mama nimtoe sasa kule Kigoma nimlete mjini. Pia na mama mkubwa huyu ambaye ameidharau familia yetu, angalau na mimi nimuonyeshe kwamba niko vizuri. Kwa hiyo sasa hapo ndipo nilijiingiza kwenye vitu vibaya. Nijiingiza kwenye matendo kabisa mabaya. Namshukuru Yesu kunitoa mumo, lakini nijikuta nimeingia kwenye mambo ya ushirikina. Nilijikuta sasa nikapata rafiki hapa Mwanza. Yule rafiki nikamzanoza nikafanya ili niweze kumiliki mali. Kwa sababu nilikuwa nataka kupata mali. Na kwa sababu ya familia, mzazi baba yangu wa kiume amekufa. Sasa familia yangu ni kama iliyumba, baada ya kuyumba ilitukanwa, ilikuwa inazalilishwa. Kwa hiyo niliazimia moyoni nitafute fedha kwa hali na mali, hata kwa kumwaga damu ya mtu,
Ili upate hela ya kuwasaidia.
ili nipate fedha ya kusaidia. Kwa hapo ndipo nimpata rafiki ambaye naye alikuwa ni mshirikina. Akaniambia usiogope, kuna mtaalamu yupo. Tena mnafanya naye ibada pale kwenye msikiti. Kwa baadaye akaniunganisha na huyo mtu. Alikuwa ni shehe. Ni shehe ambaye anaendesha mambo yake kwa njia ya kitabu. Kwa hiyo nikafika pale, akanipeleka, akaniangalia hivyo angalia, akachora chora maandishi yale kwenye karatasi mekundu. Anakupa karatasi unaweka kwenye maji, yale maandishi yakifutika nakwambia nenda kaoge. Lakini tunakuwa naye kwenye ibada zote zinazoendelea. Kwa hiyo sikuwa najua kwamba ni kosa.
Unaona ni sawa.
Nilikuwa najua ni sawa, sasa hapa najisaidia sasa. Nimempata mwenyewe. Alikuwa ni baba mmoja kutoka Singida huko. Na ni mtu anaheshimika katika dini hiyo. Lakini anafanya hayo. Kwa hiyo nilijikuta sasa yule baba akasema inabidi nipikwe. Kwa hiyo akawa anaandika maandishi kwenye karatasi nyekundu, anatafuta majani anachanganya, analeta nguo ananifunika.
Funika.
Yes, analeta nguo ananifunika, yale maji ameyachemsha. Alafu baadaye anaweka vitu kama mawe humo. Amesoma na yale alivyosoma kwenye makaratasi kaandika yamekuwa humo. Sasa nakwambia jifukize, ndivyo niko na kupika. Kwa hiyo alinipika sana, si mara moja si mara mbili. Na huyo nilidumu naye karibia miaka miwili.
Ukiwa unapikwa kila siku.
Sio kila siku. Yaani akiwa sasa kama baba yangu sasa wa kiroho hivi kwenye mambo hayo ninayotaka ya kishirikina.
Ndo anakulea sasa.
Ndio ananilea nifanikiwe. Kwa hiyo mwisho wa yote siku nyingine akanipa vitu kwenda kuchimbia eneo ambalo ni la nyumba ya ibada. Alinipa vile vitu asema tukichimbia pale kuwa kuna majini wema. Sasa wale majini wema waweza akavutwa na ile nguvu wakakusaidia ukapata pete ya utajiri. Kwa hiyo tulivifanya vitu hivyo kuchimba pale si mara moja mara mbili. Na kwa kuwa tulikuwa wakati mwingine tunaonekana kwenye nyumba zile za ibada, wenzetu wakawa hawezi kujua tunafanya nini. Kwa kuwa wanatuona sisi ni waumini wa pale. Kwa hiyo walikuwa wengi hawajui. Sitaki niseme Waislamu wote ni washirikina au wanafanya hivyo, lakini mimi nilikuwa nikifanya hivyo. Kwa mwisho sasa nikamuuliza kwamba hapana, nataka kupata fedha. Wakati anafanya hivyo nilikuwa na kabiashara fulani hivi kalipendeza kidogo mwanzoni. Biashara ikaona kama imepata nguvu, nikajua hapa sasa kumbe nyota imekaa vizuri. Kwa baadaye biashara ilianza kuyumba. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kukaa hata na ndugu yangu tukazungumza habari za huyu Yesu. Kwa hiyo nilipofika kwa yule ndugu nikamwambia nahitaji nipate kutoa kafara. Akaniambia mimi siwezi kutoa kafara, labda nitakuzindika. Nitakuzindika, nitakuganga ili ukifanya mambo yako yakae vizuri. Nikamwambia kule nikotoka nimeshachoka kuchanjwa mimi. Nimeshaogeshwa mno.
Wewe unataka utoe kafara.
Sasa ni bora nifanye kitu ambacho kitaleta kile ninachokitaka. Kwa hiyo moyo wangu ulikuwa umeshachukuliwa. Na moyo wangu ulikuwa tayari hauna huruma kabisa kabisa. Kwa hiyo nilivyomwambia huyo ndugu kipindi hicho sasa, wakati nafanya biashara na huyo ndugu nilikuwa nishafanikiwa kujenga nyumba moja hapo Kitangiri. Kwa hiyo nilikuwa na ndugu anakaa nyumbani. Nilikuwa na ndugu anakaa nyumbani. Kwa yule mganga wa Kisesa kaniuliza, kwani pale nyumbani unaishi na nani? Nikamwambia naishi na mke wangu Pamoja na ndugu zangu kama wanne. Keka na watoto wangu tulikuwa watu kama 7 hivi.
Kipindi hicho umeshaoa na watoto nao?
Ninao sasa. Sasa kaniambia okay, hiyo ni mifugo. Aliponiambia ni mifugo, kidogo nilianza kujisikia vizuri. Sio ni mifugo ambayo muda wote unaweza ukaitoa kuliko ijifie yenyewe. Kwa hiyo nikaanza kuona nimefika penyewe. Na kweli nikakumbuka watu huwa wanakufa. Akaniambia kuliko mmoja afe asiache chochote, ni vizuri kumtoa mmoja akafaidisha watu wengine. Kwa hiyo nilijikuta nimeimarika kwenye lile wazo langu.
Ukaona hapa nimefika sehemu sahihi.
Yeah, nikaona kweli watu huwa wanakufa na malaria. Maana sikia huyu mara amegongwa na gari. Kipindi hicho sijui kama sasa mimi nitakufa. Sababu mganga nilivyomwambia hivyo hakunitazamisha kama mimi ni binadamu naweza kufa. Niliona wakufa ni wale ambao wanaishi kwangu.
Ili upate mali.
Yes, kwa hiyo niliona wale ni mifugo, na kwa kuwa walikuwa wanaishi kwangu, wanakula, kwa hiyo niliwachukulia kama mifugo kabisa yani. Na hiyo saikolojia ilinikaa kwa miaka mingi sana. Kwa miaka mingi. Akasema kwa kuwa hiyo mifugo ipo, basi mimi siwezi, sina uwezo wa kutoa kafara, nitakupeleka kwa mwingine ambaye ni baba yangu wa dawa. Yeye ndio kazi zake. Yeye ndio kazi zake. Basi nikamwambia ni vizuri. Akanipa ramani kwenda Shinyanga. Kwenda Shinyanga. Na Shinyanga ni eneo moja linaitwa Nindo. Kijiji kinaitwa Ukiriguru. Sasa sitamtaja mzee huko, wenyeji kule wanajua. Ni mganga fulani maarufu sana.
Uko Shinyanga.
Na nafikiri ametoa roho za watu wengi sana. Ni mganga ambaye karibia matajiri wengi wako pale. Hasa wale waliopata utajiri kwa ushirikina, yeye ni kama amewawezesha. Na baadhi ya viongozi wa serikali wako pale. Kwa hiyo aliponipa ramani ya kwenda pale, kwa ilibidi sasa nije nijipange. Na nilikuwa na biashara iko katika kisiwa kinaitwa Ziragula. Baada ya kuwa nimeanza na ule mganga wa kwanza kamtaji kaka kazuri, sikuwa nimeinvest hapa Mwanza mjini, nilikuwa nimeweka kule visiwani. Kulikuwa na duka la nguo za special. Kwa hiyo ikanibidi niende kule nifanye biashara afu nipate fedha, niache matumizi, nipange ratiba kwenda kwa mganga. Kwa hiyo kule nikajikuta nimetenga kama kiasi cha shilingi 600,000. Na sikumwambia mke wangu kama anafanya hayo kwa waganga, sababu nilikuwa nimesema miongoni wa kutoa ikiwekea na yeye takiwa atolewe na yeye nitamtoa.
Yaani ulishakuwa tayari kumtoa hadi mke wako.
Sijua nitaoa mwingine. Nilijua nitaoa mwingine. Lakini wazo kuu lilikuwa kwa wale ndugu zangu wale, kwamba ikishindikana wale hata mke wangu. Sababu nachoangalia ni maisha yangu, nilikuwa na kaubinafsi fulani hivi kana kutoka ulimwengu wa roho, hasa wagiza hivi. Yaani kujiona wewe ndio unastahili kuwa mtu fulani kuliko wengine. Kwa ndivyo nilikuwa nimefungiwa hapo. Kwa hiyo nilivyotoka kule kisiwani nikaja nikajiandaa nikaenda sasa kule Shinyanga. Kwa mke wangu hakujua nimeenda wapi. Lakini kule kisiwani kule kulikuwa na mtu anafanya ile biashara ambayo nimemkabidhi duka kwa lugha nyingine kama mfanyakazi. Kwa hiyo sasa yeye nikanunua mzigo, baadhi ya fedha nikamtumia. Nikachukua hizo 600,000 nikatenga, jua hizi kabisa zitatosha kabisa kutimiza kafara yote. Kwa hiyo nikawa nimeondoka kwenda Shinyanga. Nilipofika Shinyanga, gari ya kwenda kijiji kile kipindi kile ilikuwa ni moja. Kwa hiyo ikikuacha kuipata nyingine mpaka kesho. Kwa hiyo nilifanikiwa kufika, nikaikuta gari haijaondoka. Kweli nikafika, nikaingia pale kule mzee. Hapo ndipo niliona vitu vya ajabu sana. Yule mzee kwake ana maisha mazuri sana. Amejenga nyumba nyingi nzuri. Ana mfumo wake wa kitanesco kupitia generator. Kwa lugha nyingine ni mtu ambaye amefanikiwa kwenye ushirikina. Lakini kingine ambacho niliona cha ajabu, yule mzee unakuta havai nguo nzuri. Unakuta chawa chawa zinatembea kwenye mwili wake. Yaani unakuta maisha yake ni ovyo, lakini anamiliki mali, yuko vijijini na magari anayo. Kingine cha ajabu nilikuta watu wengi sana. Watu wengi sana kwenye mji wa huyu mzee. Na kingine nilikuta kuna miti mingi na ndege wengi. Na kila mti una viota, viota ni vingi. Kwa hiyo pale kuna kelele za ndege, ndege zinakuwa nyingi. Sikuwa najua nini maana ya vile viota na nini maana ya zile ndege. Sikujua. Kwa hiyo nilipoingia hapa nikasema hapa ndio penyewe. Yaani watu wanapishana kama vile Seketule. Seketule ni hospitali yetu ya mkoa hapa Mwanza. Yaani unakuta watu ni wengi.
Kila mmoja anaingia.
Yes. Kwa nilipofika pale kuna daftari inabidi ujiandikishe. Alafu unapelekwa pale ili akujue. Basi nikapelekwa pale.
Yule mzee akaniuliza, umefikaje hapa? Nikamwambia nimefika hapa kutoka kwa mganga mmoja, alikuwa mwanamke yuko Kisesa. Amenielekeza nije kwako, amesema wewe ni baba yake wa dawa. Kwa hiyo wewe ndiyo ambaye ulimfanya kuwa mganga. Kwa jambo ambalo nilikuwa nalitaka, yeye amesema hana uwezo nalo, ila wewe kama baba yake amesema una uwezo nalo. Akasema sasa nimekuelewa, nitaka kujua ulinijuaje na umewezaje kufika. Basi akaniambia nenda kwa wenzio. Basi nikawa nimeenda kwa wenzangu sasa ambao wameenda na wao wana mambo mbalimbali. Kesho yake sasa kilichotokea, alikuwa anakuja kiongozi mkubwa wa serikali. Kipindi hicho nakumbuka ilikuwa ni awamu ya 4. Na tulikuwa tunaelekea kwenye uchaguzi hivi. Hasa alipokuwa anakuja yule kiongozi, na alikuwa waziri, sitasema waziri gani, alikuwa anaitwa nani. Sisi tulioenda wadogo wadogo sasa ibidi tupelekwe kwenye mashamba kule ya mzee, wengine tupelekwe kwenye mifugo, tutoke pale Yesu tupishe, ili tusiweze kumuona yule mtu. Lakini kama unavyojua dunia ina siri, kwa baadaye tuliweza kumjua alikuwa nani. Kwa yule mtu akaja akafanywa kwake siku nzima, sisi tukarudishwa sasa usiku. Lakini cha ajabu nilichokiona kwa yule mganga, wageni wakifika, au ni mgeni yoyote kwa umaarufu wake, haruhusiwi kulala ndani, analala nje, iwepo mvua iwepo jua. Ikitokea mvua imenyesha, zile nguo zenu mtakunja, mtoe begi, watawekea ndani, lakini nyinyi mnalala nje. Na kwa baadaye huja kugundua kwamba unapoingia kule mganga, kile ndege anakuja anaanzisha kiota. Kwa hiyo inakuwa ni dira ya yule mganga kukuangalia utakapokuwa unaenda. Kadiri ndege anavyozidi kuingia kwenye kile kiota, ndivyo anavyozidi kuyajua maisha yako na unavyoendelea. Ndio maana nilikuta viota vingi, nilikuta ndege ni wengi. Kwa hiyo nilikaa hapo, nilikaa karibia wiki sijaenda kuangaliwa. Siku watu ni wengi, kwa hiyo na mimi nimekaa kwenye foleni.
Watu ni wengi.
Kwa hiyo tunalala nje, lakini unakula unakunywa, hugharamii chochote, kwa sababu ni mtu kama amefanikiwa kwenye mambo. Na mimi moyo wangu ulikuwa unafuna nasema kwa huyu sasa hapa lazima kieleweke. Ile mifugo kule lazima mmoja wake akitoka tu, nitafaulu kwenye mambo yangu. Na nilikuwa ingiwa na familia zangu, nikimtoa yule watoto wake nitawasomesha. Unaweza ukafikiri kama vile utaendelea, kuna wanadamu wamepitia haya.
Ni kweli, yaani ni ameshaingiwa na roho.
Yes, huo ni ukweli kabisa. Huo ni ukweli. Huo ni ukweli. Kwa hiyo nikaweza kuliko ajifie aache umasikini, bora angalau nimtoe mmoja ili angalau jamii yetu wasome, waende mbali, waende Ulaya, wafanye nini, wafanye biashara mbalimbali, wajulikane kwenye nchi. Kwa wazo langu lilikuwa ni hilo. Kwa hiyo sikuwa nawaza kwamba hata mimi je, ikitokea nimeugua nimekufa, nitakuwa nimeacha nini? Hilo wazo halikuwepo. Kwa hiyo nasubutu kusema Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale mnaonitazama, Yesu anatoa watu mbali. Yesu kwa kweli anaokoa. Yesu yupo. Yesu yupo.